Kukopa sio tatizo. Tatizo ni kukopa bila kujua utarudishaje. Kukopa sio tatizo. Tatizo ni kukopa bila kuwa na malengo mahususi kuhusiana na pesa ambayo umeamua kuikopa. Moja ya hatari unapokuwa mtu wa madeni, inapelekea kuzoofisha afya ya akili yako. Kumbuka, madeni yanaua ujasiri wako. Madeni yanaua kujiamini kwako. Na madeni yanaua namna unavyofikiri, kwa maana utaanza kufikiria negative kila jambo. Utaanza kufikiri hakuna mtu anayekujali kwenye hii dunia. Utaanza kufikiri wewe si lolote kwenye hii dunia. Utaanza kufikiri wewe si chochote kwenye hii dunia. Utaanza kufikiri hakuna mtu anayekupenda kwenye hii dunia kwa sababu ya madeni. Madeni yanapelekea kujitenga na watu kwa sababu ya kufikiri kila mtu anakudai kwenye hii dunia. Kumbe ni watu wawili au watatu ndio wanaokudai. Inapelekea unajifungia ndani peke yako kwa sababu ya madeni. Madeni yanaweza kuathiri udhibiti wa hisia zako, kwa maana itafika kipindi utakosa hamu ya kuishi, kwa maana utaanza kujiwazia kufa kwa sababu ya madeni. Kwa hiyo usikope bila sababu ya msingi. Usikope bila malengo mahususi kuhusiana na pesa ambayo unataka kuikopa. Usikope bila kujua utarudishaje, kwa sababu madeni yanaweza kudhoofisha afya ya akili yako. Utakosa kujiamini kwa sababu ya madeni. Utakosa ujasiri kwa sababu ya madeni. Itafika kipindi utajiwazia kufa kwa sababu ya madeni. Kumbuka, mafanikio yako ndiyo furaha yangu. Asanteni sana kunisikiliza, na Mungu awabariki.